Mimi si mgeni kwenyu, si ndio? Nimekuwa na nyinyi kwa muda mrefu na hamwezi sema sana nimewawacha, sababu kila siku mnaniona, na kama watu ya bodaboda nafikiri nimewawekea shida hapo, nimeweka shida ya huko chini, nimeweka shida kule Kelelwet na kuna Okwel ambayo tumepima tayari. Wao ni uongo? Ni kweli? Kweli? Basi ile tumebakisha shade ambayo iko kwa budget saa hii ni hapo St. Luke's na katikati hiyo ya hapo.
Na Burgei Metro.
Na Jamaica.
Na Burgei.
Ngoja ngoja ndasisumbue niwaambie.
Nini biashara yetu?
Umeelewana? Pahali kuna bodaboda na kuna ingine Kianjai ambayo imeanza, na mimi nimewajengea shedi yangu na mabati yangu na post kuona kwamba jua iwaumizi.
Hii ni ya kwanza katikati wapi mabati.
Mimi si mgeni kwenyu. Nafikiri driving nimepeleka wengi, kuna wachache ambao wameanza kuitwa saa hizi. Au hakuna wale wameenda driving? Hakuna? Ya msifiche, si ndio kazi mlipea niwafanyie. Na mmeshaenda driving. Saa hii serikali inahitaji watu wako na driving. Saa hii kuendesha pikipiki bila driving haiwezekani. Kuna wale wamechaguliwa by next week wataanza kuitwa. Kuna wengine wameitwa. Wewe urno? Wewe chorwet? Mimi naelewa. Hicho mimi ninaangalia vile wanaitwa. Basi nafikiri nimewapea car wash machine. Naona Mwariki inafanya. Naona kina ndio mna prepare. Si ndio? Si ndio? Nilikuwa nimewa promise 5,000 ili muweze kuweka car wash hapo iendelee. Kuna watu ya Hopewell Group ambao niliwapea machine hiyo nini ya kuosha magari. Kwa inaitwa
Sema iko kwa mashini.
Tutaongea tu, sio wakati tulikuwa tunapeana hiyo car wash walikuwepo na waliweza kupata.
Kwa jifi ningepea.
Wale wajapata saa hii ni Hopewell na hii mahali Korosa hapo.
Hakuna hapo mbele.
Na hii mahali hawajapata mahali kuna pitaa itakuwa pitaa bado.
Amesema kwa Cheruiyot, steji yangu ya Cheruiyot ya Pita ndio huyu mimi. Kwa nini hakuna?
Sasa hiyo ni watu tatu ambao wamepata yao, inakuja Kiptenden, si ndio?
Eh, hiyo hapo ndio nimeuliza. Kwa hapa.
Si ni kweli? Basi mimi naomba kura. Mimi nimekuwa pale na mimi naomba kura. Kuomba kura, nafikiri saa hizi within 2 weeks mko na pikipiki ambao zinakuja kwa every stage. Tuko na machine ya kuchoma 200 ambayo ni welding machines. Tuko na hema 12.
Tatu ikapeanwa.
Tuko na blow dry ile ya nywele kwa kina mama na vijana, kuna machine ile ya kukata nywele. Nilianza na mbuzi, leo nimetoka kupeana vifaranga. Saa hizi hata inaendelea inapeana. Saa hizi mulika mwizi zinawekwa hapa
Hiyo ni hadithi ni hajui.
si ndio? Kwa Kitui. Hapa kwa Kitui inawekwa mulika saa hii tuko hapa. Pale kwa Nixon na Kelelwet Primary na Job what? Job Primary. Tunaelewana? Kama ni kuomba kura, sio nimalize utauliza swali.
Mimi niko na swali mzee. Mimi nauliza tu ukatujengea stage ya mbao au ukajenga ya kaunti. Mimi nauliza swali hiyo.
Yenyu inakuja.
Hiyo nataka useme.